Leo nipo na wanaume ambao wanakabiliwa na changamoto ya nguvu za kiume na wametumia dawa nyingi sana hawajapona. Nisikilize kwa makini. Kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinaweza ikawa ni chanzo kikubwa cha wewe kutokupona changamoto ya nguvu za kiume. Sababu ya kwanza ni kama unakabiliwa na magonjwa ya mfumo wa damu. Namaanisha pressure, namaanisha sukari, namaanisha changamoto za ganzi, pia changamoto ya kisaikolojia. Unapokuwa na kesi hii, hasa utumie dawa za aina ipi, hauwezi kupona nguvu za kiume. Sababu ya pili ni kutokufuata utaratibu wa matibabu, matumizi sahihi ya matibabu uliweza kupatiwa na mtaalamu wako wa afya. Unapopewa matibabu, unatakiwa ufuatilie kwa ukaribu namna sahihi ya matumizi ili kusaidia na kuhakikisha afya yako ya nguvu za kiume inarejea. Na sababu ya tatu ni wewe kwenda kinyume sheria ambazo umepewa na mtaalamu wako wa kiafya. Kama wewe ni mvunjaji wa sheria katika matumizi ya dawa, hutopata matokeo ya changamoto yako. Sasa kama wewe umeshatumia dawa nyingi na hujapona, wasiliana nami, nitakusaidia kuweza kutibu changamoto na kuweza kukusimamia wewe mpaka utakapoweza kupona changamoto yako. Lakini kama utakuwa na kesi zingine za kiafya, itabidi tuweze kuanza na kesi hizo ili kuweza kuratibu mfumo wako wa tendo la ndoa. Afya yako wewe ni uwekezaji wako. Usisahau kushare video hii kwa watu wengi zaidi waweze kupata suluhu na hatima ya changamoto zao.